Shalom, shalom. Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, nichukue nafasi hii kukualika mimi mtumwa wa Kristo kwenye mkesha wa mwaka mpya, yani kutoka mwaka 2022 kuingia 2023. Ni mkesha wa kihistoria, ni mkesha wa makufuli mawili, ni mkesha wa kufuli mbili. Kama nilivyozishika hizi kufuli mbili, ndivyo mkesha wa kufuli mbili. Maana yake nini? Kufuli moja kama ilivyofungwa hivi na kufuli nyingine kama ilivyofunguliwa. Kwa hiyo utakuja na kufuli mbili. Kufuli moja itakuja imefungwa, kufuli nyingine itakuja imefunguliwa. Maana yake kufuli iliyofungwa itakuwa inafunguliwa kufungua yale mema ambayo unatamani Mungu ayatende yatokee mwaka 23. Na kufuli hii moja itakuja imefunguliwa, kwenye mkesha itafungwa, ili ukimwambia Mungu kwa imani, nafunga mambo fulani fulani yaliyonitesa ambayo sitamani yatokee mwaka 23. Sasa itakuwaje? Ni kwamba kufuli hili itakuja limefungwa moja, kwenye mkesha utalifungua kwa namna hii. Na wakati unalifungua kwenye mkesha, maana yake utafungua yale mema, yale mapya ambayo utatamani Mungu ayafanye. Kwa hiyo litakaa limefunguliwa kwa jinsi hii. Utaandika mambo yako kadha wa kadha na kuyabandika ambayo unatamani Mungu ayafanye mwaka 23. Utakuwa umefungulia mema. Kama ilivyoandikwa, tutakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Yaani tutakayofungua mbinguni yatakuwa yamefunguliwa duniani. Na hiyo kufuli la pili itakuja limefunguliwa. Sasa kwenye mkesha utalifunga. Ukifunga unatangaza kwamba yale yote utakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Kama ilivyoandikwa, unayafunga mabaya, unafunga mateso, unafunga uchawi, unafunga laana, unafunga kila aina ya chochote ambacho tamani kitokee mwaka 23. Usipange kwa sababu mkesha. Uje na kufuli zako mbili, tunafungua mema, tunafunga mabaya, tunafungua baraka, tunafunga uchawi, tunafunga laana, tunafunga mikosi, nuksi, baraa, mateso, magonjwa, mauti, vifo, ajali, tunazifunga kwa kufuli moja. Tunafungua baraka, fedha, heshima, ndoa, watoto. Kwa hiyo makufuli yako mawili utaondoka nayo nyumbani ukimwambia Mungu, mambo fulani fulani nimeyafunga kwenye kufuli hii na mambo fulani fulani nimeyafungua kwenye kufuli. Kwa imani ninaamini hakika Mungu wa mbingu na nchi atasikia, ataiangalia imani yako. Lakini pia mkesha huu utakuwa na matukio mengi, likiwemo pamoja na meza ya Bwana, wagonjwa wataponyeka, wenye vifungo watafunguliwa. Uje na familia yako kwenye mkesha. Mkesha utaanza saa 12, tutakuwa na maandamano makubwa. Itakuwa na maandamano makubwa hapa kanisani Tabata Kinyerezi kwenye huduma ya Bwana Yesu kwa mataifa yote. Ni mkesha mkubwa wa kihistoria. Alika ndugu jamaa, beba kufuli yako, ufunge magonjwa, mwambie Mungu mwaka 22 nimepitia mambo fulani, lakini 23 nafunga dhambi, nafunga uovu, nafunga magonjwa, nafunga misiba, nafunga kufilisika, nafunga kutokuolewa, nafunga kutokuzaa, nafunga uchawi, nafunga laana, nafunga mapepo. Ufunge kila kitu. Tena mwambie Mungu kwa mwaka huu nafungua hiki na kile na kile na kile. Yale utakayoyafunga yatafungwa, yale utakayoyafungua yatafunguliwa. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom.